Niwatake wanasiasa wote wa mkoa wa Tanga kuiheshimu taaluma hii. Mambo yote ya serikali, mimi ndio mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nawataka wote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, waheshimiwa wabunge, kwa sababu wabunge ni madiwani, wenye viti wote wa halmashauri na wengineo wote, kuiheshimu taaluma ya uuguzi, na pale ambako mambo yao ya kiuguzi yanatakiwa kufanywa yafanywe na bodi zao, wana taasisi zao. Kwa hiyo wakati wangu mie sitaki kusikia DC anakwenda pahala anatoa kauli tata kuhusu taaluma hii. Lakini pia sitarajii eti DC unakuja unasema muuguzi huyu kamata weka ndani. Hapana. Sitarajii muuguzi huyu simamisha, fanya hivi, fanya, hapana bana. Hapana. Kwa natarajia busara na hekima itawale zaidi, na pale ambako kuna pahala ambako wamekiuka, wamepotoka kitaaluma, acheni vyombo vyao, bodi zao za kitaaluma zifanye kazi. Kwa hiyo nipige marufuku kwenye mkoa wa Tanga, nipige marufuku kwenye mkoa, nasema mara ya tatu, napiga marufuku kwenye mkoa wa Tanga mambo yote yanayohusu wauguzi, yanayohusu taratibu zenu za kiuguzi kushughulikiwa na wanasiasa, ni lazima yafanywe na taasisi zenu na taaluma zenu. Katika noti hiyo ni waombe na sisi kufanya mambo yetu kwa kutarajia, kwa kujiegemeza kwenye maadili na kufanya vitu kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa sababu ukija ukafanya jambo la kijinai, kwa mfano, jambo la kijinai, sasa hiyo sio sehemu yako ya kitaaluma. Maanake itabidi tukushughulikie kwa mujibu wa sheria za kijinai. Lakini mambo yenu ya kitaaluma naomba, kwa sababu wewe unayesimama na kutoa maelekezo na maamuzi na nini ya sampuli hayo, hata ukipewa sindano ujichome wewe mwenyewe tu huwezi kuchoma. Kwa lazima tuseme hivyo. Jambo hili lina wanataaluma wake, waacheni wanataaluma wenyewe watalichunguza na watalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu zao walizojiwekea. Sawa sawa. Mambo haya na wenyewe, si ndio? Waswahili wanasema pilipili ya shamba inakuashia nini? Wewe sio muuguzi wala huna taaluma ya uuguzi, mambo hayo unaingilia ya nini? Ahe, waachie wenyewe. Kwa nataka ujumbe uende kwenye Tanga hii ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini kuisimamia na kutengeneza mambo hapa yakae vizuri. Natamani sana wakati wangu wasitokee wanasiasa, viongozi wa kisiasa, sisi ambao tumepewa mamlaka kuja kutiatia mkono huko kwenye maeneo ambayo yanayo bodies zake, yanazo taasisi zake, namna yanavyoendeshwa.